Raia wa Nigeria David Chukwu mwenye umri wa miaka 38 mkazi wa Masaki na wenzake wawili raia wa Tanzania waliokamatwa na dawa za kulevya aina ya heroin kilogramu 268.50 wamefikishwa leo katika Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu wakikabiliwa na shtaka la kusafirisha dawa za kulevya na kutakatisha zaidi ya shilingi milioni 150. Mbali na Chukwu, washtakiwa wengine ni Isso Lupembe mwenye umri wa miaka 49 mkazi wa Mbezi Luis na Allistair Mbele mwenye umri wa miaka 38 anaishi Mbezi Kibanda cha Mkaa. Katika hati ya mashtaka iliyosomwa mahakamani hapo na mawakili wa serikali waandamizi Veronica Matikila na Wankyo Simon pamoja na wakili wa serikali Batilda Mushi mbele ya hakimu mkazi mfawidhi George Isaya, washtakiwa katika kosa la kwanza wanashtakiwa kwa kosa la kusafirisha dawa za kulevya. Akisoma hati ya mashtaka, wakili Batilda amedai kuwa Aprili 4 mwaka 2020 huko katika eneo la Mbezi Kibanda cha Mkaa ndani ya wilaya ya Ubungo jijini Dar es Salaam, washtakiwa walikutwa wakisafirisha dawa za kulevya aina ya heroin zenye uzito wa kilogramu 268.50. Aidha, katika shtaka la pili lililosomwa na wakili mwandamizi Wankyo, imedaiwa kuwa kati ya Januari 2016 na Aprili 15 mwaka 2020 katika maeneo tofauti ya jiji la Dar es Salaam, washtakiwa hao walijihusisha katika miamala iliyohusisha fedha za Kitanzania shilingi milioni 17,835,500 huku wakijua kuwa fedha hizo ni zao la kosa tangulizi la kusafirisha dawa za kulevya. Hata hivyo, washtakiwa hawajaruhusiwa kujibu chochote mahakamani hapo na wamerudishwa rumande kwa kuwa mashtaka yaliyokabiliwa hayana dhamana. Kwa mujibu wa upande wa mashtaka, upelelezi katika kesi hiyo bado hujakamilika na kesi hiyo imeahirishwa hadi Mei 8 mwaka huu kwa ajili ya kutajwa. Aidha, upande wa mashtaka umesema kutokana na uwepo wa ugonjwa hatari wa homa ya mapafu corona, wameshawapima washtakiwa wote watatu na wako salama na hivyo wanaweza kwenda mahabusu. Stori hii imeandaliwa na Hussein Manane na kusomwa kwenu na mimi Grace Kuni.
GNM Cargo. Hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki. Piga simu nambari 0677066551 au alama ya kujumlisha 861382972152.